Ni matumaini yangu umzima afya njema mtazamaji wa MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali makilika nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Nur Shija, msanifu wa gazeti hili, yeye anakujuza msomaji kuhusu kile ambacho wamekuandalia kwa leo.
Wasomaji wetu wa gazeti la Mwananchi watarajie kupata habari kemkem katika gazeti letu la leo. Habari kuu ni Tundu Lissu ambaye yuko ICU ametoa kauli nyingine. Ni kauli gani? Pata gazeti lako la Mwananchi toleo la leo. Vile vile tuna habari nyingine ambayo ni saa 72 ngumu za mfanyabiashara Yusuph Manji. Ni ugumu kwa kiasi gani hizo saa? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kupata undani wa habari hiyo. Lakini vile vile kuna habari nyingine, maharusi wapata pigo baada ya washerekeaji kupata ajali. Walikuwa wanatoka wapi na walikuwa wanakwenda wapi? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kupata undani wa habari hiyo. Katika habari za michezo kuna habari kubwa kuhusu klabu ya Simba kwamba sasa magoli ya Simba yanaanza kuipiku Yanga. Ni uchambuzi huo inaelezea yanaipiku namna gani Yanga. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi utaweza kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini vile vile kocha wa Njombe Mji yamemkuta. Ni mambo gani yamemkuta? Basi ndani ya nakala ya gazeti la Mwananchi utapata habari hiyo kwa undani zaidi.
Na baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti la Thecitizen. Deogratias Kamagi, mwandishi wa gazeti hili, yuko tayari kukupasha msomaji japo kwa dondoo kuhusu kile ambacho wamekuandalia.
Gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumanne limekuletea habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na limekuletea uchambuzi yakinifu kuhusiana na athari ambazo zimejitokeza baada ya mgodi wa Bulyanhulu kutangaza kusitisha ajira za wafanyakazi wake 2000. Sasa kuna athari nyingi zimejitokeza, gazeti la Thecitizen limekuchambulia athari hizo kwa undani zaidi. Habari ya pili ni kuhusiana na michango mbalimbali ambayo inaendelea kukusanywa kwa ajili ya kuwezesha matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye yuko nchini Kenya kwa matibabu. Sasa mamilioni yameendelea kukusanywa na Watanzania mbalimbali ambao wanataka kufanikisha matibabu yake yakafanyike nchini Marekani. Habari ya tatu ni inahusiana na ajali. Siku ya Jumapili, naibu waziri wa fedha wa zamani alipoteza ndugu watano wa familia yake kwenye ajali ya gari iliyotokea nchini Uganda. Sasa kupata undani wa habari hii pamoja na habari nyingine kemkem ambazo gazeti la Thecitizen limekuletea siku ya leo Jumanne, jipatie nakala yako ya gazeti hilo.
Tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia gazeti la Mwanaspoti. Badru Kimwaga, mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, yeye anakupasha msomaji kuhusu kile ambacho wamekuandalia kwa leo.
Naam, Malanga. Katika gazeti yetu ya Mwanaspoti kwa siku ya leo, siku ya Jumanne, stori kubwa kabisa inahusu mzuka waliopata vijana wa Yanga baada ya aliyekuwa mwenyekiti wao Yusuph Manji kumzukia kwenye mahakama ya Kisutu. Kivipi msomaji apate gazeti yetu ataipata kwa undani kabisa taarifa hiyo. Stori nyingine inahusu kazi anayofanya Emmanuel Okwi ndani ya Simba. Yaani kwa sasa mashabiki wao wanasema ukisikia imo huyo ujue ni Emmanuel Okwi kafanya mambo yake. Kivipi msomaji apate gazeti yetu ataipata kwa undani kabisa. Vile vile kuna taarifa inahusu mabingwa wavu kupatikana jana baada ya mechi kuchezwa. Msomaji wetu ajue je, ni bingwa gani katika michuano hiyo. Msomaji apate gazeti yetu ataipata kwa undani kabisa. Katika soka la kimataifa, stori kubwa kabisa inahusu Romelu Lukaku kutajwa kwamba jamaa amemfunika Didier Drogba. Kivipi? Msomaji apate gazeti yetu ataipata kwa undani kabisa taarifa hiyo. Nyingine kabisa ni story inahusu Alex Sanchez. Mashabiki wa Arsenal wanataka afukuzwe. Kwa nini wanataka afukuzwe? Msomaji apate gazeti yetu ataipata kwa undani, pamoja na uchambuzi na habari za kina kabisa za soka la ndani pamoja na la kimataifa ndani ya gazeti yetu la Mwanaspoti kwa siku ya leo vimejaa tele.
Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi. Asanteni na asubuhi njema.